Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka to trap the blessing from our servants. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
How to trap blessing from our servants. Bwana Yesu asifiwe.
Jinsi ya kupokea baraka kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuende moja kwa moja
I want us go together.
kwa kitabu
I want us go together in the book,
First Samuel
katika kitabu cha Samueli wa kwanza
9:3 mpaka 8.
9:3.
Samuel wa mbee kilungu cha kenda mũsoa katatũ mbika wa nana. Bwana Yesu asifiwe.
Samueli wa kwanza 9:3 hadi 8.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu utusomee.
Na nitasoma Samueli wa kwanza 9:3 mstari wa hadi wa 8. Na tutaenda polepole tukichanganya Kikamba, tunaenda Kizungu, Kiswahili, and we will be blessed. Yeah. Ataongea Kikamba, nitaongea Kiswahili, itakuwa vizuri na tutaenda polepole. Amen. English. Okay, you will translate to. Okay, I will try. First Samuel 9:3 inasema, na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kisha akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukatafute punda hao. Naye akapita kati ya nchi ya milima milima ya Efraimu, akapita na kati ya nchi ya Shalisha, lakini hawakuwaona. Kisha wakapita katika kati ya nchi ya Shaalimu, wala huko hawakuwako. Wakapita kati ya nchi ya Wabenjamini, lakini hawakuwapata. Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi. Mstari wa 6, naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtumishi wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Mstari wa 8, yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha. Nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Ketha ve kindu kikau
Kama kuna kitu kigumu
ni kwasya indo. Bwana Yesu asifiwe.
ni kupoteza mifugo yako.
Bwana Yesu asifiwe. Nye ninaisie ng'ombe.
Yeye alipoteza ng'ombe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ng'ombe isu ndyaĩ yakwa.
Na haikuwa yake.
Na nengetwe ni ango wakwa.
Alikuwa ameazimwa na mjomba wake ili aweze kuitunza,
Nimwĩthĩsye. Na ng'ombe ĩsu nakilia ndiĩthya ya.
na akiichunga ikapotea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mbethwa ve thĩna mwingĩ mũno ndiye waendee.
Na ikawa kuna shida kubwa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwoou nĩtuona mũthũkũmi ũũ wa Ngai
Tunaona mtumishi wa Mungu
mang'oi ma ĩthe wake nĩmambie kwaa
walipoteza punda wa baba yao
na mamantha mũno vyũ
na wakatafuta sana,
vau ũtũinĩ kĩla vandũ vonthe
kila mahali wakatafuta, na punda wakapotea kabisa.
na maimaa vyũ. Na yu me o vandũ
Lakini wakiwa mahali wakakumbuka
malilikana ve mũthũkũmi wa Ngai
kuna mtumishi wa Mungu aliye mahali,
wĩ vandũ na no amonie woni vala maĩ.
anaweza akawaonyesha maono kwamba mahali punda walipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na peo vau Nimakulilie mena chao matonothi nacho kula kwi muthukumi ya Ngai.
Na wakishauriana wakaulizana, ni nini tutampelekea mtumishi wa Mungu?
Mwe Yesu ndataiwe.
Amen.
Mwe Yesu ndataiwe.
Bwana asifiwe.
Makulania twina ki mivukoni itu.
Wakaulizana, ni nini tunayo katika mifuko yetu?
Nundu ona kimutu chae kithelile.
Kwa sababu chakula ilikuwa imeisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini muthukumi
Lakini mtumishi
asia ena shekeli.
akasema ana robo shekeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ena silingi
Akasema ana shekeli.
ina we nasyo.
Akasema ana shekeli 4 ama robo.
Na Saulo amwene sio tuitu twaye muthukumi wa Ngai atwathie vala indo iye.
Sauli akasema hiyo ndiyo tutampelekea mtumishi atueleze mahali mifugo walipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nona osaingie
Naona wakati mwingine
our reverend
referend wetu akija kwa ofisi,
oka ba ofisini. Nitwenda wathimo lakini tuyukwata.
tunapenda baraka lakini hatuzipokei.
Pastor nona oka bau mundu akoka akamuboyea.
Pastor huja pale, anaombea mtu pale,
Akamuboyea mabata make.
anamuombea mahitaji yake,
Akasya nienda pastor ndina wia nienda mboye kina na kina.
anasema sina kazi, niombee nipate hii na hii.
Na pastor ndale yao muboyea.
Na pastor hawezi kana kumwombea.
Indi
Lakini
boya isu
hiyo maombi
sika ubikia, yani
sikateja wea,
sika tethia wia vala uwe.
haitafanya kazi katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nundu muthukumi wa Ngai ni ma Saulo na muthukumi wai wethe ni makulirie twina chau kwokone.
Maana Sauli na mtumishi waliulizana, tuna nini mkononi?
Nundu imezi meitothoi kwa muthukumi ya Ngai moko mathei.
Maana walijua hatuwezi mwendea mtumishi mikono mitupu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwoou anasa na etu asa
Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, leo hii
umunthi nienda tuboye Ngai atuvingwe macho ya kiroho.
tuombe Mungu atufungue macho ya kiroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuone baraka zile Mungu ameweka kwa watumishi wake.
That we may see the blessings the Lord has immersed in the servants of his servants.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana unaonanga Pastor Mauta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaona Pastor Mauta aumite maua okite kwisia blessings na indi twiba na tutheo ikwata.
Ndio maana unaona Pastor Mauta anatoka all the way from Meru kujia baraka na tuwapa na tuzipokee.
Mwaizaona okite oka ayumbanĩtie.
Akija huku huja amejitayarisha.
Akoka na nduma.
Anakuja na chakula, anakuja na kuku, anakuja na miwa, kila kitu.
Akoka na nguku. Iwa. Kila kindu chonthe. Ve kila withwa esite.
Kuna kitu huwa anakujia.
Na itu twiva.
Na sisi tuko hapa
Tukaendea athukumi ma Ngai tutena kindu ona kimwe.
tunamjia mtumishi mikono mitupu, hatuna
Nitwenda baraka lakini tuikaikwata.
tunataka baraka lakini hatuzipokei.
Icho uona pastor anaye ku
Ndio naona mchungaji alienda kule Maua
na Ngai eka miujiza
na Mungu akatenda miujiza, watu wakaokoka.
andu maokoka watu 500. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andu 500
Watu 500 wakaokoka, wakampokea Yesu, wakasema Yesu ni Mwokozi.
mamoza Yesu. Masya Yesu ni mutangi. Masya ni matia
Wakasema wameacha vitu vya dunia hii na watamfuata Yesu aliye mwana wa Mungu.
maundu ma dunia na meumwatia Yesu mwana wa Ngai. Mwana wa Ngai ndataiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwou ve kindu twiabithe.
Kuna siri ambayo tumefichwa.
Tuombe Mungu atupee macho ya kiroho.
Let us pray that God can open our eyes, our spiritual eyes,
Tuone kila athukumi ma Ngai Mwĩai umanengete.
ili tuone ambacho Mungu amewapatia watumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Nienda twamboisya ve simu wakwa iva. Nienda muthukumi ya Ngai nikenda tukaikia kindu tuonete. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ve muthenya umwe nakomie na natata. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna siku moja alilala akajaribu.
Anundu Biblia twite Yehova tumutate undu ona wiva.
Maana Biblia imetuambia tumjaribu Bwana kwa kila jambo.
Na nasio munthi Ningutata Ngai.
Na nikasema leo Nitamjaribu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakilia pena wia waiva Kikuyu saisita wakakwe.
Kuna kazi ilikuwa kule Kikuyu na
Atoka twaiwa vizuri.
wakalipwa vizuri.
Ayu twi kwa chatene saa 12.
Asubuhi na mapema sana
Na muka.
akaamka,
Ndo yani twaenda saa umwe niu.
maana waliingia kazini saa 1.
Na no simu.
Akachukua simu yake,
Natumia family ya kwa mbesa.
akatumia familia yake pesa,
Anye nathi bau ba hoteli bau bakube.
akaingia kwa hoteli pale karibu, akanywa chai
Ananywa chai. Na nabona.
na akawa sawa.
Tunakilia numalukite.
Akawa wakati anatoka,
Akili ngithoka.
akili nyingine ikaja kwake, akamwambia, umekunywa chai, familia yako iko sawa,
Nambia ye nanywa chai. Family yakwa yabona. Muthukumia Ngai we, ni wanywa chai.
mtumishi wake Mungu amekunywa chai kweli?
Bwana Yesu asifiwe. Na nekulie kulio liu.
Amen. Akajiuliza ile swali, hakumpigia mchungaji, akachukua simu yake na akatuma pesa pale.
Ndiakunia basta simu. Nosie simu. Na necha kaindo. Ila nekisie kaindo.
Alipotuma ile pesa, aliona ujumbe.
Inonie message. Mama some message yeno meikese.
Kuna ujumbe uko hapa. Kuna ujumbe ulipokea kutoka kwa mtumishi, inasema, let goodness, mercy and the grace of God work for your family, work and ministry in Jesus mighty name. It is well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usunu wa dhimo.
Hiyo ni baraka.
Usunu wa dhimo.
Hiyo ni baraka.
Na huu ni wake.
Na kesho yake akapokea baraka.
Ninakwatie wathimo ucu. Na kuniwe simu.
Akapigiwa simu wakiwa kazini kule.
Nina kuyane. Ni mundu ndaona.
Ni mtu ambaye hajawahi muona,
Hata simjui.
hata hawajawahi juana.
Angu ni azimu.
Akampigia simu, akamwambia yuko Lavington na anatoka Mombasa
Ambia Lavington. Na umete Mombasa. Abe nomba uwie ba Lavington.
na amenunua nyumba kule Lavington
Na nombe enda abakiwe langi.
na anataka mtu wa kupaka rangi ile nyumba ili aweze kuingia ndani.
Nikenda alike. Ina mukulilie kulyo.
Alimuuliza swali,
Namba akwa wane wano.
nambari yangu umetoa wapi?
Undu nye na simu isi attach.
Maana yeye hana hizi simu mzuri mzuri, lakini unajua sababu kwa nini anatumia hii.
Weze kitumie chao. Inatumia ngai. Kuna siku ambayo siku moja hiyo simu ilitoka juu kwa ngazi kaanguka chini. Wewe tusiomwe simu hiyo yaumie olu ni ngolobani ya baloka.
Akifanya kazi alikuwa na simu kama hii, ikatoka juu ikaanguka.
Na asia ubo wa simu si attach.
Kasema shughuli ya hizo simu kama hizo amewacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuyo bau mundu usu wa Lavington ina mukulie namba kwa wane wano.
Akiwa pale, huyo mtu wa Lavington akamuuliza, umetoa namba yangu wapi?
Ambia ane wa namba kwa ni John.
Akamwambia ametoa namba kwa John.
Na mukulia John no.
Akamuuliza John ni nani?
Ona nini simone ona bebe imu mundu wira wa John simone yakwa.
Na kwa simu yake hakuna mtu anaitwa John.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ekai muone undu Ngai wika.
Acha uone vile Mungu hutenda,
Na mundu weyumia wiyani wa Ngai undu Ngai uthukuma.
na ukijitoa kwa kazi ya Mungu vile utenda kazi.
Ninokie.
Alikuja
Na nai no na client yozu.
akaonana na yule mdosi,
Client yozu ni twaendie ekade tuona na nake.
wakaonana, akamkaribisha
Nambia karibu. Nambia neisye nyumba kila kiendeka.
aangalie nyumba nini inatakikana.
Inandie naisya malangi ala mekwendeka.
Akaangalia rangi ambazo zinahitajika,
Namwia maundu penda mikebe tatu ya langi.
akamwambia ile rangi inahitajika kiwango fulani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lana mutabisie
Alipomwambia
ambia nike naoleba ya kwembeza siana.
akamuuliza pesa ya kunifanyia kazi ni ngapi?
Na mwitisie ngili 15.
Alimuitisha 15,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mwite ngili 15 ni wangulilie kulyo.
Alimuuliza swali wakati alipoitisha 15,000.
Angulilie ni masabu meka nike nangwata mbesa isu.
Akamuuliza umefanya hesabu gani ndio ufike kwa hiyo kiwango ya pesa?
Na mweri nyumba ino nienda kuthukumia wia museo.
Akamwambia nataka kufanyia kazi mzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu Ngai e nthĩnĩ waku wĩthĩaa kwandalĩte kĩla kĩndũ kyonthe.
Mungu akiwa ndani yako anaandaa kila kitu kwa ajili yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nivo muthukumi usu wa Ngai wambĩie vei mbesa utoma kuolanga vanini.
Akamuuliza, uwezi nipunguzia kiwango kidogo?
Amwianake 10,000.
Akamwambia nipe 10,000.
Ambia sawa.
Akamwambia sawa.
Lika tukawe langi.
Wakamwambia twende tununue rangi, na wakanunua rangi.
Atwaitwa walangi. Labda ndiye twa walangi.
Waliponunua rangi,
Watu waenda kuwalangi.
mahali walikuwa wananunua rangi,
Umwene nani umwene andi wesu.
mwenye duka ile wanajuana.
Nitwezene. Bakililie twa tuma twa walangi kila kindu chonthe tuivika site ambikia 5,000.
Yule mahali walinunua rangi, huyu akitoka akifika kule kazini akamwekea 5,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sio saongo. Bwana Yesu asifiwe.
Na si hongo alimpatia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uyo tu ninaendie
Alienda kwa ile kazi akafanya
na uthukuma. Uyu na uthukumia masaa 3.
na masaa 3 akamaliza ile kazi.
Na minola wia. Client ayo bau.
Yule bosi alikuwa pale,
Angulia muthukuma ou.
akamuuliza, mnafanya kazi namna hiyo?
Amwia ni Mungu.
Akamwambia ni Mungu.
Ambia your work is very nice.
Akamwambia kazi yako ni njema sana, na akamlipa.
Na andeba. Masaa 3 na ina ngili 10 na ve ngindu mihu 5. Isu ni ngili 15 masaa ni 3.
In 3 hours he was paid 15,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na lilikana
And he remembered
kila kindu nekiara tumiie muthukumi wa Ngai.
the offering he sent to the servant of God.
Na nundu Ngai nutwite tumutate.
And because God said we try him, and he saw his greatness.
Na nono unene wake. Kila kwenda ukutavya my brother, my sister.
I want to tell you this, brother and sister, whatever you have,
Kaui nako kanini. Wasome buku ya Kuma
when you read the book of Exodus, chapter number 4,
kilungu cha kana kuswa wa kele nginya wa kana.
Exodus chapter number 4, 2 up to,
Ituona Mose eikulwa.
we see Moses being asked by God.
Hebu tusomee mtumishi wa Mungu.
Exodus 4:2. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema ni vimbo. Akamwambia itupe chini, akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa vimbo mkononi mwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwana Ngai ndataewe.
Praise the Lord.
Kiwe nacho kinini.
Whatever you have,
Kiwe nacho kinini wasya kayue kabibiti kake basi munene tumakake.
whatever small you have, you ask yourself, how will I send this one?
Kiu kinini nicho Ngai ulikilila.
The smallest thing you have, God intervenes.
Nituona aiya Mose kwoko ni ukwete ki.
He asked Moses, what you have in your hand.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kiu wasya kinini.
That you say is small.
Wekalo wekate wekalo
If you just stay, or
Thukuma nini kumbuka muthukumi ya Ngai ta ndiko ne eni nini mesie nuka kumbuka e we muthukumi wa Ngai e ndiko nie no nywe chai.
you just remember the servant of God. Ask yourself whether deacon is well when he is in the village. Remember him well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila wavanda choketha.
Na ambacho unakipanda utakivuna.
Kiu kiwe uona ta kinini nicho Ngai ulikilila.
Ambacho unakiona ni kidogo, Mungu huingia pale katikati.
Nicho tuona ibukuni ya Asumbi kilu cha 17 musoa wa 11 musoa githa wa 14.
Tunaona katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza kifungu
17 11 14.
1 Kings 17, 1 Kings 17, 11 to 14. 1 Kings 17, 11 to 14. Na Biblia inasema alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila kozi la unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe.
Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapungukiwa, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwana muthukumi wa Ngai
Naona mtumishi wa Mungu akaenda,
athi na ila waendie ethia kibeti ndiwa kikolania tuluku.
and he met a widow collecting firewood.
Kibeti kiu cha mwabeka mutu kanini keva.
And the widow said, I have a little flour.
Yasia twisi maandiko asu tumesi.
I know, I believe everybody knows about them.
Kuu Ngai alikilila kila winacho.
The Lord intervenes into what you have.
Ngai alikilila ona kiu kinini nicho Ngai wenda.
He intervenes into the smallest thing you have.
Tunonie Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunonie muthukumi wa Ngai Busolo. Bwana Yesu asifiwe.
Tuliona mtumishi wa Mungu Busolo
Aithieta.
akaenda theater.
No kiatwa ana aithieta.
Alituambia alienda theater
Na akatibiwa.
and he was treated.
Ila unokie
Alipokuja,
ne Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Ni ndasiwo mo nini ndabie. Mundu ula wa waungamie na nini Busolo. Unaimba no silingi bibiti wa mwa Busolo. Una hospitali na wewe kwa theater kuoza kawe unywe kasubu.
Nataka mniambie ni nani alisimama akatumia David Busolo kitu akamwambia ulikuwa hospitali, chukua hiyo ukunywe supu.
Nani? Alikuwa theater yeye na mtoto wake.
He was in theater, him and his son,
Sasa tujue kama upendo uko ndani yetu.
that we may know that we have love in us.
No.
Ni nani alimtumia kitu?
Yeye ni umwe, mimi ni mmoja wao.
Who sent Busolo something to take soap?
Nani?
Nani alimtumia?
Ndio sasa tujue ule upendo tuko nao kwa mwana asa na mwetu asa wendo usiwe bado na uo.
Tujue upendo tulio nao kwa ndugu na dada, upendo huo ni mgani?
Tukamwia twaimwe nake kauno no bao uno metho.
Ili tusimwambie tu pamoja naye, lakini tuko kwa pamoja naye kwa maneno tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na itwisi na family ne umo basa.
Na tunajua wanafamilia, anatoka kule Thika anakuja kushiriki nasi.
Na itwisi undu ukaba ne itwathima.
Na tunajua vile yeye huja na kuwa baraka kwetu.
Lakini yu wakati yule mwe pole pole no boa. Pole sorry sorry no boa.
Akija tunamwambia pole utapona, na tunamwambia pole ya maneno tu.
Lakini wena shilingi zako 50 wikie.
Lakini ukiwa na shilingi zako 50, 100 unamwekea ili apate na kula kitu na kunywa.
Anywe kasubu. Kwoko kukwendo kasubu wizeze kwa tabu kambi oruchezea keyboard ba.
Hiyo mkono inataka kuangaliwa vizuri, atuchezee kibodi tena.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mkono inataka iandaliwe vizuri.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muthukumi wa Ngai Pastor Obima.
Mtumishi wa Mungu Pastor Obima,
Tuko namba twina mwathimo Ngai utunengete lakini Satani atwikite wambu baukesethia bikindu twona.
tuna baraka Mungu anataka kutupa, lakini shetani ametufunika, hatuwezi ona.
Ametukuni nundu etukunika itwe ai itwe akakani naku ndukatate umia.
Anatufunika, anatuambia hii kidogo usitoe
Nikenda ndukathimwe.
ili usibarikiwe.
Umia kitele.
Toa iishe
Ngai one itathela.
ili Mungu aone imeisha.
Nicho wonie.
Ndio uliona
Kibeti ndiwa cha kamukate kala cha tiale cha umisie kwanza na che kati cha neka muthuku mya Ngai.
huyu mama ambaye ni mjane alitoa mkate ambao ulikuwa umebaki.
Na aumio au eisyokethia kila kindu kyothe cha kisiokie tamu.
Alipotoa, akirudi kule ndani akapata unga umejaa katika mapipa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ndugu na dada,
My brother and my sister,
tuvoye Ngai twithwe na wendo usu wa mwana asa na mwitu asa.
let's pray that we may have the brother love.
Mwana asa na mwitu asa maisaumia twivo.
Brothers and sisters wanatuhitaji, wasiumie tukiwepo.
Tutethanie.
Tusaidiane.
Tutethanie kila umwe kwa ulongi.
Tusaidiane.
Mmoja kwa mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku we last Sunday.
Kuna siku anasema last Sunday
Inaumie batu eka twathaitha nesa na twaminake ni nini uthaithi.
tulipomaliza ibada
Na nyumba.
akaenda kwa nyumba.
Na iba uplotine.
Alipoenda kwa mahali anaishi
Enethiie jamaa umwe vau
akapata ndugu mmoja pale,
wa yika mwana yuthi.
kijana mwanarika
Ainena na mundu ume ongi.
akiongea, akizungumza na ndugu mwingine
Ayasia weke lo tu mauta kanisani.
akisema kitu inafanya asiende kanisani.
Amauthi kanisani nundu kanisani kwitagwa mbesa.
Aenda kanisani maana wanaitisha pesa.
Una mukulia imbesa iwonenga weno.
Akamuuliza hiyo pesa wewe utoa wapi?
Na mwia mbesa ngai wo tunengae.
Akamwambia pesa Bwana ndiye hutupa.
Akeza mwenda kanisani nundu kwitagwa mbesa kumo mundu ndukamina ithwasyo.
Na kama uendi kanisani sababu kuitisha pesa, toka leo utakuwa na pesa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kitabu ya Hagai mlango wa 2 mstari wa 8, dhahabu na fedha ni mali yangu.
Hagai 2:8 inasema silver and gold is mine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kou tuasa na anasa kila ngwendo mutabia.
Brothers and sisters, nataka niwaambie hivi,
Twithwe tuthendana kianasa na tuasa.
tupendane kama ndugu na dada.
Na tukekala utu wakula athukumi ma Ngai
Na tunajiuliza watumishi wa Mungu wamefanya nini?
mekiata. Yo kila saa ukakunia muthukumi ya Ngai ukamukulia muthukumi wa Ngai uende ata.
Unapigia mtumishi unamuuliza unaendeleaje pastor?
Itunonie last week 2 weeks owitina.
Tukaona wiki mbili zilizopita
Ngali ya pasa ina nini banange ku.
gari ya mchungaji iliharibika, ikaharibika engine, ikaitisha 50,000,
Ikana ika injini. Na ngili 50. Na undu tuineo na ngili 50.
na sababu hatukuwa na 50,000,
Pe mundu wa mutumia silingi 50 akamwia ngalizu bala yanangikie muthukumi ya Ngai.
akamwambia nani alituma hata shilingi 50? Akamwambia mchungaji, hiyo itaongezea kwa kutengeneza gari.
Kabibiti kau na umya enda unywe kiuendete nziane.
Hiyo 50 nimetoa unywe maji ukienda kwa barabara.
Nani?
Nani alitoa?
Nani?
Ni nani alitoa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuo utwenda neikie meko.
Kwa hivyo tupendane katika matendo.
Matendo twenda nei anatha na etu asa.
Ndugu na dada, tupendane katika matendo, si kwa maneno.
Na Ngai no kwende anakutwathima.
Na Mungu wetu atatubariki.
Mungu awabariki na watendee mema.
May the Lord bless you and do you good.